Kwa majina ninaitwa Peter Daniel Mobe. Mimi ni meneja wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kanda ya Kaskazini. Na tunapoongelea kanda ya Kaskazini tunamaanisha mikoa minne ambayo ni mkoa wa Arusha wenyewe, Kilimanjaro, mkoa wa Manyara na mkoa wa Tanga. Shughuli zetu kubwa kama Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni kufanya biashara ya mazao, kwa maana kwamba tunanunua mazao kutoka kwa wakulima ambayo ni mahindi, mtama, alizeti, ngano, na kisha baada ya kuwa tumenunua hayo mazao tunayachakata katika viwanda vyetu ambavyo viko hapa Arusha katika eneo la Unga Limited. Hapa tuna viwanda viwili ambavyo vinazalisha kila kimoja. Kwa mfano, kiwanda cha unga kinazalisha tani 60 kwa siku, yani masaa 24 tunazalisha tani 60 za unga, na kwenye kiwanda chetu cha ngano kinazalisha tani 120 kwa siku. Kwa maana hiyo viwanda vyetu viwili kwa masaa 24 vikifanya kazi vyote, tuna uwezo wa kuzalisha tani 180. Na kanda ya kaskazini tumekuwa tukihudumia kutokana na bidhaa tunazozalisha viwandani wetu, tunahudumia nchi ya Kenya sana. Wamekuwa ni wateja wetu wakubwa ambao wamekuwa wakichukua unga wa sembe hapa kwetu, vile vile na unga wa ngano. Lakini pia tumeweza kuhudumia nchi ya DRC, wamekuwa pia ni wateja wetu wakubwa. Mbali na mikoa ya kwetu, tunapeleka sana unga eneo la Tanga huko Handeni. Huko tuna mawakala ambao wanachukua kwa wingi bidhaa katika kiwanda chetu cha Unga Limited hapa CPB. Sisi kama bodi kanda ya kaskazini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametuwezesha na kutupa nguvu katika kutuwezesha kifedha, na hata sasa tumeweza kushiriki pia katika msaada uliotolewa na serikali kwa ajili ya kupeleka chakula Malawi, nasi tumekuwa ni sehemu ambayo, lakini yote hii ni kwa sababu ya kazi ya Mheshimiwa Rais. Na kutokana na hii ambayo uwezeshaji ambayo tumewezeshwa na Rais kwa miaka miwili hii ambapo amekuwepo kwenye mamlaka awamu ya sita, tunawaalika au tunawahamasisha wakulima kwamba tumejipanga na tunahitaji kufanya kazi kwa ajili ya kupata malighafi za kutosha kwa ajili ya viwanda vyetu. Na tuna mpango, nafikiri mwezi ujao tutafanya kikao cha wadau kwa ajili ya kupanga mikakati jinsi ambavyo watatuletea malighafi, kwa sababu fedha tunayo ya kununua malighafi ambazo zitatosheleza viwanda vyetu. Na wakati huo huo tunawahamasisha wafanyabiashara, wajasiriamali na makampuni makubwa ambayo yanahitaji kuingia uwakala na Bodi ya Nafaka kanda ya Kaskazini. Tunahitaji mawakala ambao watasambaza bidhaa ambazo tunazizalisha katika viwanda vyetu vya hapa Unga Limited. Na kama ambavyo tumeshaelezewa na mtu wa ubora, tunazalisha bidhaa ambazo zina viwango vinakidhi TBS na viwango vyote vya kimataifa. Na hii ndio maana imetufanikisha mpaka kusafirisha nje ya nchi bidhaa tunazozalisha hapa Arusha. Kwa hali ya sasa hivi, nyuma hapa kidogo, baada ya niseme tu kwamba sisi tumekuwa na stoku ya kutosha kwenye maghala yetu. Tumekuwa na stoku na ndio maana mpaka sasa tunaendelea na uzalishaji. Japokuwa hatujaweza kufikia ile 100%, lakini uzalishaji ambao tunaifanya katika kiwanda chetu kwa sasa ni kama 60%. Lakini matarajio yetu kwa mwaka huu wa fedha ambao uko mbele yetu, tumejipanga kwa hakikisha tutanunua malighafi ya kutosha. Kwa mfano, tumejipanga kununua tani 17,000 za mahindi kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Hayo ni mahindi kwa ajili ya kiwanda cha unga wa sembe. Lakini kwa upande wa ngano tuna kilimo mkataba, tuna contract farming ambayo tunafanya katika wilaya karibia 4. Tunafanya wilaya ya Hanang, tunafanya wilaya ya Karatu, Siha na Monduli. Huku kote tumesambaza mbegu za ngano na tumeingia mikataba na wakulima ili tuweze kupata malighafi kwa ajili ya kiwanda cha ngano. Na hivyo tunatarajia kwamba kama hali ya hewa itaenda vizuri, tutapata malighafi za kutosha katika mwaka unaokuja.
Kwa majina naitwa Kapistolano Tweve, afisa masoko na mauzo, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Kanda Kaskazini. Sisi kwa kanda kaskazini hapa kuna huduma ambazo tunazitoa, ikiwa huduma mojawapo ni unga wa mahindi ambao tuna viwanda ambao tunauzalisha katika viwanda vyetu vya hapa. Tuna unga wa ngano pia tunauzalisha hapa, lakini pia tunapokea mchele kutoka kanda zetu nyingine ambazo wanauzalisha. Tuna huduma pia ya huduma ya magara. Tuna gara ambalo linaweza kuhifadhi tani 10,000, lakini pia tuna vihenge ambavyo vinaweza vikahifadhi tani 28,000. Kwa ujumla hapa tunaweza kuhifadhi tani 38,000. Kwa hiyo tunatumia sisi kama sisi, lakini pia tunatoa hiyo huduma kwa wateja wetu. Tuna huduma ya kusafisha mazao pia tunaweza kuipata hapa Arusha katika ofisi zetu. Tuna huduma ya mizani. Lakini pia kuna wale wenzetu ambao pia wanakuwa mazao yao pengine hayajakauka vizuri. Tuna mitambo yetu ambayo inaweza ikakausha nafaka iweze kuwa safi. Lakini tukija kurudi upande wa pili katika hizi bidhaa tunazozalisha, ukiangalia hii kanda kaskazini imekaa kimkakati zaidi. Sisi Tanzania bahati nzuri tuna chakula cha kutosha, lakini wenzetu wa Kenya kidogo wanakuwa na upungufu sana mara nyingi. Na ukiangalia kistratejiki hii kanda kaskazini tumepakana na mipaka mingi kidogo. Maana tuna mpaka wa Holili, tuna mpaka wa Tarakea, tuna mpaka wa Horohoro, tuna mpaka wa Namanga. Kwa hiyo zote ni njia ambazo za kupeleka chakula Kenya. Kwa hiyo kwa kupitia hii mipaka sisi inakuwa ni rahisi sana kuweza kufikia soko la Kenya.